Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Sasa niende moja kwa moja na niseme mambo mawili tu makubwa ambayo yamepotoshwa kabisa, na anayeongoza upotoshaji huu ni kiongozi wa chama hiki, chama wala si kidogo, hakipo, kina mbunge mmoja tu cha ACT Wazalendo. Kwenye ukumbi huu wasisemi vyama vingine, havina heshima hiyo hapa ndani, lakini nimeamua niseme ili Watanzania wajue upotoshaji mkubwa wanaoufanya. Unapokuwa kiongozi wa chama husomi, ila wewe kazi yako kulipuka na kukurupuka na hoja usizozijua. Elewa, tuko awamu ya 5, watu makini, tunasoma, tunahakiki taarifa ndio zinakwenda. Elewa, tuko awamu ya 5, CCM mpya. Unajua wana CCM wenyewe wanatakiwa wafahamu, tupo kwenye awamu ya 5, CCM mpya, tunasoma kila neno, neno kwa neno kabla ya kusema. Na wakati mwingine tunapenda tuipe nafasi serikali itende kazi. Sisi huwa tunatoa maelekezo ya jumla, lakini tunapoanza kuona mtu anataka sasa kuchezea uadilifu wa Chama cha Mapinduzi na serikali yake, tuna jukumu la kutoka na kusema hapana, huu ni uongo na upotoshwaji. Anasoma juu juu tu, mimi sijui amesoma shule gani, unasoma tu juu juu hivi, taarifa zenyewe huzielewi vizuri, unatoka barabarani huko unasema tena kwa kauli timilifu, trilioni 1.5 zimepotea. Hivi tukikuuliza ututhibitishie zimepotea maana yake nini, ufafanue. Kupotea si kauli timilifu? Sasa kama kauli timilifu pesa zimepotea, si umetuhadaa, umesema uongo, umeleta taharuki kwa umma. Unajua gharama tulioingia kuambiwa uongo huu. Wenyewe ingekuwa nchi nyingine utafungwa. Chama kimoja, mbunge mmoja, wewe kila siku mwongo wewe. Na una bahati kwa sababu ndugu Magufuli mpole. Kwa sababu ingelikuwa tumetoa utaratibu mzuri, hatuvumilii uongo wa namna hii. Ndio maana yuko mtu mwingine kule Mbeya ametoka zake asubuhi, sijui hata aliaga nyumbani kwake, anasema oh, rais kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi, uongo. Mahakama inamuuliza tuthibitishie basi hayo maneno uliyoyasema vipi? Ah, unajua ilikuwa siasa. Siasa, maneno ya uongo kwa mwenzio. Sasa yuko mafunzoni miezi 5. Sasa na sisi tunataka kuelekeza kwa serikali na msajili wa vyama atizame kauli za uongo zinagawa taifa, zinaleta taharuki kwa taifa. Leo sasa hivi huko barabarani ni trilioni 1.5 imepotea. Nani kasema? Mzee wa chama kidogo, hata kama hakipo hivi, kina mbunge mmoja ambaye kwa bahati nzuri mimi nimekwenda kwenye jimbo lake, nimezunguka jimbo zima, hayupo, hayupo jimboni. Anafanya siasa za kitaifa wakati yeye mbunge wa jimbo. Na tumeshamtangazia 2020 atafute kazi nyingine, kwa sababu watu wa jimbo lake wamechoshwa na siasa za barabarani, lakini mambo ya msingi mbunge hayupo. Sasa nianze na 1.5 trilioni, maana yake nini?